Poa tu kwamba mtu yote ataka akishakuwa na rasta anakaa Arusha anaongea Kiingereza anaweza kawa guide. Hapana.
Hii ni Tanzania Tour Guide Awards 2024. Hapa nipo na mratibu mkuu wa jambo hili kubwa na muhimu katika ustawi wa sekta ya huduma katika mnyororo mzima wa biashara ya utalii.
Stage ya kwanza ilikuwa ni nomination, kwamba makampuni na wadau walipewa muda wa kuweza kunominate watu wao wakatuletea sisi. Then tukafanya, na nasema kwamba mwaka huu tulipata nominees 35 kwa category ya safari na nominees kama 15 kwa category ya mountain guides. Kwa hiyo baada ya kuwafanyia screening na preliminary process kama interviews na vetting na kuacha all the process, tume end up na finalist 9. Kwa safari guides tuna watu 6. Wa kwanza anaitwa Rabin Ngaponga, huyu anatoka And Beyond, kampuni And Beyond. Wa pili ni Charles Matara kutoka Asilia. Wa tatu ni mwanamama huyu anaitwa Mishi Mtili kutoka Singita. Wa nne ni Bwana Chacha Nyandongo, yeye ni freelance guide, magaidi ambao wanafanya kazi kwa kujiajiri. Wa tano ni Laban Gelvas kutoka Goshen Safaris, na wa sita ni mwanadada anaitwa Zakia Yunus, yeye ni freelance guide. Na wa mlima tuna watu watatu. Wa kwanza anaitwa Victor Oiso, yeye ni freelance guide. Wa pili anaitwa Polite Mboma, anatoka kampuni ya Nature Discovery, na watatu ni Yese Lema, huyu anatokea Zara.
Lengo hasa au faida hasa za challenge hii kwa tour guides na sekta ya utalii ni lipi?
Tunataka Watanzania waweze kuona hawa magaidi wakiwa porini wanapofanya kazi kule wanafanyaje.
Kwa maana hiyo hamuangalii tu umahiri wa kuendesha gari kwenye vikwazo, mnaangalia na vitu vingine nje ya ule uwezo wa kuendesha gari.
Watu wote wanaweza kuendesha gari, lakini je, unaendesha gari katika mazingira gani? Na ndio maana tutakuwa na challenge nyingi sana. Tutakuwa na mud challenges. How do you navigate kwenye zile different terrain ngumu? Hapo ndio watu wa Toyota watakuja kutusaidia kuwapima magaidi wetu. Tunaangalia knowledge skills, unawezaje kufanya interpretation? Kwa sababu guiding sio kuendesha gari afu kusema yule ni tembo.
Guide ni mwalimu, guide ni counselor, guide ni interpreter na guide ni kila kitu kwa mgeni anapofika katika ardhi ya Tanzania. Bwana, naona umepiga hapa kama pilot hivi, kulikoni jamani?
Chukulia umepanda ndege. Ukipanda ndege kule unamkabidhi pilot maisha yako yote na kila kitu. Yaani yeye ndio kila kitu. Yeye ndio atakaye kuongoza. Kwa sisi tunafanya hivi, tuna symbolize kwamba sisi guide we are leading the way.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.